Kweli ni kitambulisho cha kumaanisha kwamba tuko sebuleni. Tunaangazia Euro mwaka 2020. Tutaanza kwa methali ambayo inatufungulia sebule hii na inasema kwamba kanga hatagi ugenini. Kanga hatagi ugenini. Methali hii itapata maana mahali ambapo tutakuwa tukiongelea kijana barobaro kwa jina Alvaro Morata. Tutakuwa nikueleza kitu ambacho alifanya akiwa ugenini. Lakini usiende mbali mpenzi mtazamaji, ndo sisi hawa sebuleni. Niko na Kelvin Benson. Kelvin Benson ni mwanahabari na pia ni mchanganuzi wa masuala ya spoti, ni mdadisi wa spoti. Na pale pembeni niko na Emmanuel Chege. Emmanuel Chege ni mchezaji anachezea Kahawa Deportivo upande wa Nairobi. Pia ni mtu ambaye amejikakamua katika masuala ya kudadavua siasa na kudadisi siasa. Nikiongelea kuhusu kudadisi inamaanisha kwamba ni mtu ambaye akikwambia leo, tuseme tu kuna mechi kati ya timu mbili kubwa, hapana, timu moja kubwa na moja ndogo, Manchester United na ile ya Chelsea, atakwambia ukiwekeza pesa zako hapa kwa Chelsea utalala njaa. Hiyo ndo kazi ya mdadisi, na wadadisi kama hawa watakuwa wakikusaidia kuangalia fainali za Euro 2020 zitakuwaje. Lakini kwanza kabisa niwakaribishe Kevin Benson, salimia watazamaji na utuambie ukoaje, wiki imekuwaje?
Ikiwa ndio mwanzo unajiunga nasi, basi karibu tudavue makala ya Euro 2020. Wiki imekuwa njema, natumai kwako pia.
Mimi niko salama kabisa. Emmanuel?
Karibuni kwenye kipindi cha leo, na nianze kwa kumkumbusha rafiki yangu kwamba Ubelgiji aliyotabiri itamtoa Italia wanapanda basi ya nyumbani tunavyoongea kwa sasa.
Ubelgiji, Lukaku na wengine wako nyumbani. Timu yako inakuwaga gani? Sio ya taifa, kwa sababu ifika ni kudadisi sasa. Nimeona umeanza kudadisi kama watu wa Chelsea. Uliniambia kuhusu Ufaransa ukafanya nilale njaa. Timu yako ukuwa gani, Kevin?
Manchester the Great United hiyo.
Manchester Haya, sawa kabisa. Ubelgiji iko nje, tuko na Italia, tuko na vile vile Uingereza. Tulikuwa tumetathmini na haya mataifa mawili yanaweza ingia fainali. Emmanuel, nianze na wewe. Italia na Ubelgiji, ile mechi ulionaje?
Kama nilivyosema, kukosa Eden Hazard ilikuwa ikuwe kitu ambacho kingemwathiri sana Mbelgiji.
Kwa hivyo kukosa Hazard inakuwa ni hazardous.
Naam.
Kweli kabisa.
Kusema hivyo. Alafu pia De Bruyne alicheza akiwa na jeraha, hakuweza kuiathiri mechi. Kwa hivyo Italia alikuwa juu kuanzia kipindi cha kwanza, na kama unavyojua safu yake ya nyuma akishafunga wa kwanza ni ngumu kumtoa.
Ni hivyo.
Naam.
Akishafunga kwanza
Hesabu yako imeharibika.
anarudi nyuma. Kuna kocha alikuwa anafanya kitu kama hicho, Mourinho.
Jose.
Jose ni mtu ambaye akikufunga mara ya kwanza wanarudi nyuma.
Naam.
Kwa hivyo Italia wanatumia tekniki kama ile kuhakikisha kwamba wako mbele.
Hawaitumii kwa kisana kama Mourinho, kwa sababu pia Mourinho, yani unakuta Mourinho hata dakika ya 20 akisha kufunga, lakini wale watu wajua kushikilia mchezo, wakishafika dakika ya 70 hivi na wako mbele, hawaendi mbele kwa wingi, unakuta wanarudi nyuma, nafasi ambazo wanatumia wanageuza mfumo.
Ukweli.
Wanaweza kutumia ile sasa mashambulizi ya kushtukiza badala ya kujaribu kukaa na mpira.
Kevin Benson, wewe ni mtu ambaye ulikuwa umesimama kidete, umesimama wima, eh? Kama nini usimama? Kama mlingoti. Ukisema kwamba Ubelgiji watafanya mambo, unaona makosa gani yalifanyika Ubelgiji kapata kutemwa?
Ukimwangalia Italia, alivyoanza mchezo huo alianza kwa kiwango cha juu, mashambulizo ya kasi haraka haraka, kisha akafunga mabao ambayo alifunga ilikuwa ni mabao ambayo ni mabao ya hali ya juu. Ukimwangalia pia Ubelgiji, Chege alivyosema walikuwa na zile injuries. Mwangalia De Bruyne alisema baada ya mchezo kwamba alicheza akiwa na jeraha.
Ukweli kabisa.
Hivyo basi liliwatatiza pale.
Mechi ambazo zimekuwa zikiendelea Euro, hasa mkondo huo wa robo finali na semi finali, ni mechi ambao umeshuhudia draw mingi sana, draw mingi sana hadi watu kwenda katika matuta. Inamaanisha kwamba hawa watu walikuwa wamejikakamua ama kunaendaje? Kuna wale walifika pale kile ambacho kinasemekana kwa bahati. Emmanuel.
Nilikwambia wakati mwisho ulipokuwa hapa, timu yote ikishafika hatua kama hiyo katika shindano, kila mtu hujituma kwa sana. Kwa sababu kama jana alikuwa tarajia England atampita Denmark kwa urahisi, lakini uliona hata hiyo mechi England wangeipoteza, na pia walifunga penalty ambayo walikuwa wameshaiuza. Kwa hiyo ikishafika hatua kama hiyo katika mashindano, pia Uhispaniola alikuwa amemzidi Italia kwa kila sehemu ya uwanja isipokuwa ni ilipofika matuta ya penalty wakafanya makosa, kwa sababu hayo mimi huita makosa kuwapatia wachezaji kama Morata penalty.
Ukweli kabisa. Lakini tuzungumzie Alvaro. Alvaro ndio mtu ambaye alifanya nipeane ile methali ya kanga hatagi ugenini. Alvaro katika dakika hizo 90 za mchezo alifanya vyema kulingana na mimi. Alvaro alifunga bao. Ni mashetani ambao wanajulikana wa kispoti walimvamia ama kunaendaje? Kwamba unafunga bao safi, lakini ikifika ni mkwaju wa penalti, wewe ana kwa ana pale hivyo na goalkeeper unashindwa kufanya mambo. Unaona nini inaendelea?
Mwangalie Alvaro Morata, alikuwa kishasemwa sana kabla ya mchezo na hata kocha akamweka pale kwenye kiti, wakaanza kina Gerard Moreno wakacheza vyema, lakini mechi ilipokuwa ngumu wakamleta mchezoni na akafunga bao safi sana.
Kweli kabisa, kwa sababu ilikuwa ni mchezaji wa ziada na akakuja akafanya kitu.
Akasababisha bao. Lakini pale penalty nafikiri ni ile pressure, kwa sababu alipiga penalty hafifu kusema kweli. Na sidhani ningekuwa kocha singempatia striker yote penalty. Afadhali angembadilisha asipige, kwa maanake alikuwa ashafunga bao, mbona sasa umpatie penalty? Lakini mpira udunda siku zote.
Bas. Shaban husema ukidudu na duda dududu kipol Pogba. Wakati ambapo tulikuwa hapa tulikuwa tunazungumzia robo finali, na sasa kuna kipute ambacho kiliweza kupita. Tulikuwa tumeongelea kuhusu Ukraine na Mwingereza. Mabao 4 katika semi final, robo finali. Mabao 4. Kunani Emmanuel, mtapigwaje mabao 4?
Nadhani Mwingereza alionyesha kiwango chake cha juu kumshinda Ukraine, na pia Ukraine nadhani alikuwa amekajiaminia sana kuweza kumshambulia Mwingereza na hatimaye, lakini pia zile set piece ndio ambazo zilimfungua sana Ukraine. Sijui hakuwa amejitayarisha ama nini, lakini alifungwa 2 nadhani.
Ukweli.
Na
Maoni yako Kevin?
Ukraine kidogo akiingia kwenye mchezo alikuwa underdog kwa Kiingereza. Hivyo si watu wengi walimpania kwamba hata labda angefika pale. Na upande wa Ukraine, Zinchenko yule akitokea Man City alicheza vyema. Lakini mipira mifu ambayo Chege ameongelea ndio ambayo ilikuwa chanzo chao kufungwa, na pia lakini Uingereza walicheza vyema, hivyo naona kwamba walifanya vyema kufunga hayo mabao.
Huyu Mwingereza inakuwa ni mara yake ya kwanza kufika fainali katika historia ya Euro. Amekuwa wapi?
Mwingereza amekuwa timu ambayo kila wakati hawajajipanga vizuri. Ukikumbuka ile kizazi chao cha 2004 ambapo walikuwa Gerrard, Scholes, unakuta walikuwa bado na shida wakati huo, hawakuwa na safu ya ulinzi ambayo ilikuwa nzuri kwa ligi, kwa sababu walikuwa Terry, walikuwa na Campbell, walikuwa na Cole, Neville ule upande wa kulia, katikati walikuwa na Scholes, Lampard na Gerrard. Lakini unakuta bado kujipanga, hata 2010 bado kujipanga.
Kweli.
Lakini saa kwa mara ya kwanza wamekaa na kocha kwa muda mrefu. Alafu pia hiki ni kizazi cha watu wachanga, hakuna yule ambaye isipokuwa Harry Kane unaweza sema ati haizi tolewa kwenye kikosi. Unajua ndio wakati pia hapo katikati kulikuwa na zile tunaita egos kwa Kiingereza. Lakini kwa wakati huu ni wachezaji ambao nini kiwango cha mpira kiko juu na pia discipline yao iko juu.
Kwa hivyo tunaongelea nidhamu na ile kupunguza kiburi.
Naam.
Unajua ukweli kabisa watu ambao wamebobea katika spoti saa zingine wanakuaga na kiburi, wanadhani ya kwamba mechi haiwezi endelea bila wao. Kevin Benson, wazo lako, Mwingereza amekuwa wapi? Mbona hajawahi fika hapo? Ingali ama ilhali tumekuwa tukiona timu za Uingereza kutoka kitambo zikifanya vyema katika UEFA, katika masuala ya Euro. Amekuwa wapi?
Mwangalie Uingereza hata kikombe cha dunia kile mwaka 2018. Yani kwamba alifika hatua hii ambayo ni semifinali lakini bado akapoteza. Hivyo Uingereza amekuwa kisuasua katika zile semifinali, robo. Lakini mara hii Uingereza hata nikwambie kwamba yeye ndiye ambaye ana kikosi ambacho ni cha kinadhaminiwa ni cha juu zaidi ya? Hata sio Ufaransa, ni Uingereza. Na timu hii ni timu ambayo ina wachezaji wadogo na wameingiana vyema. Mfumo wao wanaocheza ni mfumo wa haraka haraka. Mwangalie Saka anavyocheza pale, ukimkosa Saka unaweza kumweka hata Grealish. Kwa hivyo timu hii ni timu ambayo imeingiana, na pia Southgate, wengi walikuwa wanaona kwamba ni limbukeni kwa kuweka wengine kwenye kiti, lakini anajua anachokifanya. Kwa hivyo Uingereza nafikiri mara hii sasa wanataka kizazi chao ambacho hiki ni kichanga kiweze kunogea katika mashindano haya.
Mimi naona Southgate akicheza kama OGS. Sijui kwa nini. Mahali ambapo mafans wanasema huyu ataanza, lakini anashtuka tu anakosa kuanzisha huyo. Emmanuel, unaona kama anatumia mbinu gani hii ya kukosa kusikiza sana vile watu wanasema, anaangalia tu ramani yake anasema leo nimepangia huyu.
Hicho ni kitu cha kwanza ambacho mimi hunifurahisha na kocha wakati mwingi ambapo anaaminia timu ambayo anajua inaweza mfanyia kazi, lakini ameonekana kutojua kwa kufahamu vizuri ambaye mchezaji ambaye safu yake upande wa kulia, mshambulizi wa kulia hajaweza kuchagua vizuri, kwa sababu kila mechi unakuta hii sasa Saka ameanza, ile Sancho ameanza, ile sidhani ameamua bado mchezaji ambaye atamchezea huko vizuri, lakini washafika finale, ni mechi moja, atakayeamua afaa kusaidia timu.
Tutakuwa tukiangalia pia tuko na timu sasa mbili ambazo zimewekwa pale hivyo, kuna Mwingereza na Muitalia. Tutakuwa tukidadisi tupate kujua kutoka kwetu nani ako na upatu wa kushinda. Lakini kabla ya hayo, ningependa pia tuangalie pale mtaani tulikuwa tumeongea na watu wa Kenya kuuliza wao wanaona ni taifa lipi. Na ni swali ambalo mtazamaji hadi saa hizi tunaendelea kukuuliza. Unaona kati ya Italia na Mwingereza nani atapata kushinda kombe au taji la Euro mwaka 2020? Lakini kabla ya hayo, Elias Ombogo akiwa pale mtaani alikuwa amefanya jambo kama lile.
Katika makao ya Jivanjee na katika makala ya TBT tunazamia masuala ya spoti hususan kombe la Euro, na hapa niko na baadhi ya mafani wa Euro mbalimbali ambao wa nchi mbalimbali, samahani, ambao wako tayari kutupa hisia zao kuhusiana na mechi ama kuhusiana na kombe la Euro. Kaka, labda uanze kwa kutuambia unaitwa nani, ujitambulishe, alafu utupe maoni yako kuhusiana na Euro ama wewe unashabikia timu gani?
Jina langu ni Brian Gathige, na mimi ni shabiki wa Italy. Naaminia kuwa Italy ina uwezo wa kushinda kwa vile wanacheza vizuri kwa maoni yangu. Lakini kitambo nilikuwa nashabikia Portugal kwa sababu ya Cristiano, lakini kwa sasa naona vile Italy wanacheza wataweza kuchukua kikombe hicho.
Okay. So kwa maoni yako unaona Italy inaweza. So kufikia sasa ulikuwa na Italy kutoka mwanzo ama umefika mahali kwa sababu umefika nusu finali umeona uwakumbatie?
Nilikuwa na I was supporting Portugal kwanza, lakini kwa sasa vile semifinali zimefika naona kuwa Italia itachukua kikombe hicho kwa maoni yangu.
Haya basi, katika ile squad ama timu ya Italy unampendelea mchezaji yupi?
Kuna Lorenzo Insigne, na kuna yule left back wao, lakini aliumia juzi juzi, lakini alikuwa ameimprove vizuri sana. Naam.
Haya, shukrani sana. Vile vile niko na mwingine hapa ambaye ako tayari kutupa maoni yake, angalau atupe maoni kuhusiana na timu ambayo yeye hushabikia, alafu tutazidi kunoga zaidi. Kaka, utaanza kwa kutuambia majina yako, alafu utupe uondo, wewe unashabikia timu gani katika makala ya Euro?
Naitwa Kennedy Mondi, na tangu hii kombe la Euro ianze nimekuwa nikifuatilia kila wakati, na nimeona timu hizi za nchi ndogo ndogo kama Denmark, Czech Republic zikitoa timu kubwa kama France wameenda kwenda nyumbani, Ureno yake Cristiano Ronaldo ameweza kwenda nyumbani, Germany ambayo hata ilikuwa inapigiwa upato kupata hii kombe iliweza kwenda nyumbani. So hadi sasa mimi niko na Denmark liwe liwalo, licha kwamba leo wanaenda kukutana na timu ya Uingereza ambao kwa historia Tumeona kwamba hata wao wamekuwa wakitoka wakipoteza hii tournament katika makundi, lakini kwa sasa wamejikaza. Lakini mimi nina imani na timu ya Denmark inaweza fanya jambo.
Hivi sasa mbona unaipenda Denmark hivi, ama ni mchezaji yupi ambaye alikufurahisha sana hadi ukafanya maamuzi ya kupigia debe Denmark?
Timu ya Denmark vile tujuavyo ni timu ijakuwa ikionekana sana, licha kwamba kuna mchezaji ambaye ni Eriksen ambaye tunamtambua, lakini nimekuwa nikiangalia mpira wao ni kwamba wamekuwa wakicheza kama teamwork. So wachezaji hao wote kuanzia kwa mlinda lango hadi huyu Eriksen ambaye tunamjua, maanake wengine hawajajulikana sana, maana Denmark imekuwa timu ya juu, lakini nina imani kwa sasa itafanya jambo na hata hao wachezaji watakuja julikana na watajiunga na timu kubwa kama Man U, Chelsea, Arsenal kwa sababu wameonekana ni timu dhabiti.
Shukran sana. Haya basi, Ojwang Mariam, hayo ndiyo mapokezi ama semi za mafans mbalimbali kutoka hapa makao ya Jeevanjee, ambao wengi wao wanasema kuwa, wengi wanasema wanaishabikia Euro, wengine wanasema ni Denmark, wengine wanasema Italia itanoga. Sisi ni kungoja tu kidete tuone ni timu gani itakaobeba kombe hili la Euro. Sina la ziada ila narejesha mitambo kwako studioni. Jina langu ni Elias Ombogo, makala ni ya TBT, runinga ni ya KUTV kutoka makao ya Jeevanjee. Sina la ziada.
Haya, kwa mpigo tena zaidi, hilo la ziada tuachie sisi. Unaendelea kutazama makala ya TBT. Huyo ni Elias Ombogo pale hivyo. Watu walikuwa wanasema hadi Denmark iko na uwezo wa kufanya kitu. Wanasema timu ilikuwa dhabiti hata kama ilikuwa inakosa Eriksen, walikuwa naye kwa moyo. Sijui kama unaona kama Eriksen alisaidia, alichangia ile spirit tu yake pale hivyo ilichangia wao kujituma sana.
Ilichangia. Mwanzo walionyesha kiwango kikubwa cha mchezo. Angalia hata bao waliolifunga Damsgaard. Free kick ya hali ya juu, nafikiri kwangu hilo ndio bao la mchezo la Euro.
Ukweli kabisa. Emmanuel, tuingie Copa Italia. Colombia na Peru watakuwa wakiwania nafasi ya tatu. Umpe nani?
Colombia.
Argentina na Brazil watakuwa pale katika fainali ya Copa Italia. Tumpe nani?
Brazil.
Kwako kaka.
Brazil.
Nambari 3 na nambari ya kwanza.
Nambari ya tatu Colombia, ya kwanza pia Brazil kwa sababu ya kikosi chao.
Huwa napenda vile ambavyo kila mtu ako na yake. Sasa nikifika pale nyumbani, mtazamaji ukiwa pale nyumbani kama unaekelea Argentina peke yake na unaekelea Brazil peke yake. Mimi sisemi kitu. Wacha tu nibaki hapo katikati. Turudi katika Euro pale Europa. Tuangalie kati ya Italia na Mwingereza. Wewe najua tu utakwamilia Muitalia kutoka mwanzo. Kwa hivyo hata sitakuuliza. Emmanuel pale hivyo ni mwana Italia. Haya. Italia ama Mwingereza?
Italia pia.
Italia.
Lakini Uingereza kwa sababu wanacheza hapa, mashabiki wamo. Pia wanataka kushinda shindano hili baada ya muda wa miaka 55. Usiwadharau, mdharau biu hubiuka.
Mdharau mbiu hubiuka. Nikuulize Emmanuel, mashabiki wanasaidia?
Naam. Mashabiki husaidia, lakini kuna mambo mawili kuhusu mashabiki na inahusu umri na uzoefu wa wachezaji. Ukiangalia kama Italia, wachezaji wao wengi ni wazoefu, hakuna wachezaji wengi wachanga katika kile kikosi. Kwa hivyo sidhani ati ni watu ambao zile kelele za mashabiki wa Uingereza zitawasumbua. Lakini sasa zile kelele kwa mashabiki wa wale vijana wadogo wa Uingereza zinaweza watia pressure.
Kwa hivyo
Kina Mount, kina Sterling. Kwa hivyo watakuwa wakijaribu kuwafurahisha kwa sana na wanaweza watoa kwa mchezo. Kwa hivyo mimi kwangu mashabiki wanaweza waathiri Uingereza kuliko Italia.
So mashabiki watasaidia Uingereza kushinda ama Italia kushinda?
Kwangu watasaidia Italia kushinda.
Watasaidia Italia kushinda.
Naam.
Haya basi, kwa sababu ni kumalizia tunamalizia. Naona dakika 40 zimekatika juu ya saa 2. Ningependa tuangalie jambo la mwisho tukimalizia malizia. Hizi timu ambazo zimefika mpaka hapa katika Copa na vile vile katika Euro na dunia nzima tu tuseme.
Euro.
Unaona kama Euro hii, tuongelee Euro sana sana. Unaona kama Euro inaweza saidia nchi fulani kushinda kombe la dunia mwaka ujao?
Naam, kama kawaida katika mashindano yote, timu yote ikishinda shindano kama hilo, kuna ile momentum wanakuwa nayo. Ukiangalia kama Spain kuanzia mwaka 2008 walishinda vikombe vyote mpaka mwaka 2012. Kwa hivyo itawasaidia, na pia sidhani kwa sahii kuna timu yote kule kutoka upande wa kusini Amerika ambayo inaweza tatiza katika World Cup isipokuwa Brazil.
Zimepungua.
Isipokuwa Argentina, Colombia, kiwango sidhani kinafikia timu ambazo ziko.
Aya basi, Kevin Benson. Mfaransa alishinda kombe la dunia. Euro imemshinda. Na alikuwa anaonekana kama atashinda. Unaona kama Mfaransa atafanya chochote katika mashindano ya dunia ama World Cup mwaka ujao?
Kulingana na mimi naona ndio. Mfaransa mwanzo kikosi anacho. Labda tu waweze kuangalia ni wapi walikosea katika Euro. Kisha wazingatie hayo makosa na labda waweze kucheza vyema, kwa sababu Mfaransa ni mtu ambaye anafunga mabao, lakini kuzuia kidogo, hata kama anao madefender ambao ni wazoefu, labda kidogo hakuwa anazuia. Hivyo basi Ufaransa pia nitampigia pato kwamba mwaka ujao unaokuja atajaribu kushinda kile kikombe. Na ikimshinda sijui.
Ukweli kabisa mpenzi mtazamaji, tumekuwa tukichambua ama tukidadisi maswala ya Euro. Vile vile tumeguzia Copa America ama pale Marekani ya chini vile ambavyo kunaendelea. Mpenzi mtazamaji, kimefika kitengo cha tuhamasishe tufurahie. Hapa ndo unachukua kalamu na karatasi tukuhamasishe na tukufurahishe. Naanza nawe Kevin Benson.
Siku ya leo ni kuhamasishe, nikwambie kwamba kuchuachua kuchua si kwema, kwani mchomwa mwiba hawi mtembezi.
Ngoja. Ngoja. Kuchuachua
Kuchua si kwema.
Bas, tufanye tu hivi. Simple. Anza tena.
Kuchuachua kuchua si kwema, mchomwa mwiba hawi mtembezi. Yaani siku zote kukorofishana, kuvutana kuvutana hakusaidii. Maanake ukidungwa na mwiba mguuni hutakuwa mtembezi mwema.
Kabla sijaenda kwa Emmanuel, mtazamaji, nilikuwa nimekuambia uchukue kalamu na karatasi. Sidhani utakuwa umeandika kitu chochote. Fanya tu hivi, chukua tu simu yako, finya ile rekodi ya kinasa sauti, alafu chukua sauti, utabaki huko nyumbani uking'ang'ana kujua. Lakini cha muhimu ni ile maana ya methali yenyewe. Emmanuel Chege, tuhamasishe tufurahie.
Kilio huanza kwa mfiwa ndipo ambali ikaingia. Hiyo ni kuambia kwamba shida zako utaanza kuzitatua wewe mwenyewe kabla wengine wakuje kukusaidia.
Mbona nasikia kama unataja mtu kwa akili? Nasikia kama unataja mtu kwa akili.
Hakuna mtu namuelekezea.
Rudia basi methali yenyewe. Hiyo inaweza andikika.
Kilio huanza kwa mfiwa ndipo ambali kaingia.
Kweli kabisa. Mpenzi mtazamaji, ni kitengo ambacho kinazidi kupata umaarufu pale nje. Najua pia wewe unakipenda. Tuhamasishe, tufurahie. Nitakuwa nikihakikisha kwamba kutoka juma lijalo pia wewe nakupatia nafasi. Unatupatia methali pale hivyo katika comment section. Unatupatia methali katika nambari ati nambari. Huyo sio mimi. Katika nambari ya simu 0739110544 unatupatia methali moja. Changanua tu, uko na wiki nzima, tafuta methali mufti saa tamu, unatupatia maana yake. Tunakamilisha sebule, tukirejea tutakuwa tukiangazia masuala ya BBI na vile vile tutakuwa tukiangalia siasa za mwaka 2022. Lakini pia tukishamalizana hivyo, tuko na DJ hapa hivi siku ya leo kwenye Santuri. Ngoma zipo, wewe ndio hujaagiza. Nipe kibao ambacho unahitaji pale katika ukurasa wa Facebook @KUTV Kenya, @Ojwang Mariam, vile vile pale katika Twitter @Ojwang Mariam, vile vile @KUTV_Kenya. Unaanza na hashtag vipi Mariam, vile vile kuna hashtag Rise Today, vile vile kuna hashtag makala ya TBT, na itakuwa tamu tena zaidi. Sebule ya kwanza inatamatika.